Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Leo tutazungumzia vitu kadhaa ambavyo vitakufanya kuishi muda mrefu ukiwa na nguvu zako za kiume, aidha kuzeeka ukiwa na nguvu zako za kiume. Na hii hutokea kwa wanaume ambao tayari wamefikia umri kuanzia miaka 50, na pindi unapofikia umri huo basi fahamu ya kwamba na usidhani ya kwamba ni jambo la ajabu la kushangaza, kwa sababu pindi umri unavyokwenda na nguvu za kiume hupungua. Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuheshimu ili uweze kuzeeka na nguvu zako za kiume, kama inavyofahamishwa kwamba jua na usingizi vinapelekea nguvu za kiume kupungua kwa mwanaume. Kwa hiyo Kyata Online, endelea kuwa nasi ili tuweze kukufanulia kuhusu swala hilo. Kama wanavyosema wahenga ya kwamba mbuzi hazeeki maini, basi itakuwa ni vigumu kwa kijana kuweza kuzeeka na nguvu zake za kiume iwapo atakuwa alitumia kwa kiasi kikubwa dawa hizi za kusisimua misuli, aidha madawa haya ya kuongeza nguvu za kiume. Kijana huyo kuweza kuzeeka na nguvu zake za kiume itakuwa ni vigumu kabisa iwapo atakuwa alitumia vitu kama hivyo. Jambo ambalo litakufanya kijana uweze kuzeeka na nguvu zako za kiume ni kuheshimu muda wako wa kulala, kuheshimu usingizi wako. Unaweza kuwa umejiwekea ada ya kulala kila siku, pindi ambapo inapofika saa 4, saa 4:30, basi uwe ndio muda wako wa kulala. Na pindi ambapo utakapochelewesha muda wako wa kulala, basi fahamu ya kwamba usingizi unaweza kuwa moja sababu ambazo zitakupelekea kuzeeka ukiwa huna nguvu za kiume, na kuanza kutafuta dawa za kuongeza nguvu hizo na dawa ambazo zitakufanya kuendelea kupoteza uwezo wako huo. Vile vile inafahamishwa kwamba pindi umri unavyosonga basi kuna mapungufu katika mwili wa binadamu. Ni jambo la kawaida kabisa na halina haja ya kuprove ki-science, ni jambo ambalo linafahamika. Ulikuwa na uwezo wa kupanda ngazi 2 kwa sekunde, ngazi 4 kwa sekunde 2, na pindi umri unapokwenda basi hata ngazi moja inakuwa ni ngumu, inabidi upewe kijiti cha kujishikiza ili uweze kupanda ngazi hizo. Kwa hiyo pindi umri unaposonga mbele basi na uwezo wako huo unapungua, na kuna homoni ambayo inajulikana kisayansi kama melatonina. Homoni hiyo hupungua, na ni homoni ambayo inahusika na kuboresha hali ya usingizi, kuwa na usingizi bora ni homoni hiyo. Kwa hiyo pindi ambapo unapozeeka basi fahamu ya kwamba homoni hiyo hupungua. Na inapungua wakati gani? Ni wakati ambao ulitumia vibaya wakati wako wa ujana, usingizi ulikuwa hulali muda wa kutosha, ulikuwa hulali wakati ambao mtu anahitajika kulala. Basi homoni hiyo pindi inapopungua, basi fahamu ya kwamba na tendo la ndoa pindi ambapo utakapozeeka itakuwa ni vigumu sana kuweza kuwa na ubora ule ambao mtu anaonekana ni hali ya kawaida pindi ambapo anafikia umri wa miaka 50. Na homoni hiyo kutokana na maisha ambayo tulionayo kwa sasa inakuwa ni vigumu sana kuweza kudhibiti aidha kuilinda vizuri kutokana na vitu ambavyo tunatumia. Kwa mfano simu hizi za kisasa ambazo tunatumia, laptop tunazotumia kufanya kazi zetu, TV na TV za kisasa vile vile ambazo tunatumia zinapelekea homoni hiyo kuweza kupoteza nguvu yake. Kwa hiyo jitahidi iwezekanavyo kuweza kupunguza matumizi ya vifaa hivyo, kitumie pindi ambapo kinapohitajika. Usitumie tu muda wote hadi kuwa kama vile tayari umeathirika kwa matumizi ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo jiepushe kabisa kutumia wakati ambapo haihitajiki. Na kuhusu usingizi, aidha kuthibitisha kwamba homoni hiyo huwa ikiathirika pindi ambapo mtu anafikisha umri wa miaka 50, ni kwamba mara nyingi ukiweza kuwachunguza wazee wenye umri ambao tayari umekwisha songa mbele kuanzia miaka hiyo 50 ambayo tumechukulia kuchukua kama mfano, mara nyingi usiku wakati wote utakapoamka utamkuta yupo macho, ni kutokana na tatizo hilo. Kwa hiyo ili kuepuka tatizo hilo na wewe kwako, jaribu kujilinda kabisa na matumizi ya vifaa hivyo kwa kukithiri, tumia kwa muda ambao inahitajika. Na ili mtu aweze kuzeeka vizuri na nguvu zake hizo za kiume, basi anatakiwa kuwa makini sana na usingizi, kuheshimu sana usingizi wakati wa ujana wake, kuwa na mpangilio wa usingizi. Na vile vile hii ukijichunguza hata mwenyewe unaweza kugundua kwamba siku ambayo ulilala vizuri huwa unaamka na nguvu na kujisikia kama vile una wepesi fulani na unakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi mchana na kujisikia kabisa kama una afya bora. Kwa hiyo usingizi ni kitu ambacho kinatakiwa kutiliwa maanani sana na kuzingatiwa.
Na pindi ambapo utakapokuwa umelala kwa kuheshimu muda huo ambao tayari umekwisha jiwekea, nafikiri hii kwa kila mwanaume tayari imekwisha mtokea. Asubuhi pindi unapoamka unakuta uume wako umesimama, hukuota, hukupatwa na ndoto yoyote, wala hakuna chochote kilichotokea, ila unaamka tu na unajikuta uume wako umesimama. Hapo ina maana ya kwamba usingizi wako ulikuwa bora kabisa na ni usingizi ambao ulikuwa na quality. Unaweza kujiuliza kwa nini uamke na ukute uume wako umesimama. Hii mfumo huu wa binadamu, katika mwili wa binadamu kuna mechanism ambazo huwa zikitokea, kama vile kwenye mashine hizi ambazo tunazotumia. Kwa mfano unaweza ukaangalia laptop yenyewe, tuzungumzie laptop na simu. Wakati ambapo itakuwa inasuasua, haifanyi kazi vizuri kama unavyoielekeza, huwa kuna kama vile kuiwasha na kuizima tena, kama vile kuipa maji ya kunywa ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo na mwili wa binadamu huwa ukifanya kitendo kama hicho. Kwa hiyo pindi mwili ambapo unapokuwa umetulia vizuri, na hali ya kujipa nguvu tena upya yenyewe, ndio unajikuta umeamka asubuhi, uume wako tayari umesimama. Sio eti wewe ulipanga hivyo, bali ni kwa hiyo ni hali hii ambayo mafundi wa vifaa vya elektroniki huwa wakizoea. Nafikiri naye imewahi kutokea. Tuchukue tu mfano ambao ni wa kawaida kabisa, pindi ambapo simu yako inakuwa imegoma labda kufanya kazi, unapiga picha inakataa, imejaa, sijui imefanyaje, huwa anakuambia zima, washa tena. Hii huwa ndio kama mfumo kama huo ambao unatokea pindi ambapo utakuwa umetumia kwa kiasi kikubwa homoni fulani, basi pindi ambapo utakuwa umetuliza mwili wako vizuri, umelala vizuri, umepumzika ya kutosha, basi mwili huwa unajirejesha katika hali yake ya kawaida wenyewe automatic. Ndio ni jambo kama hilo, kuheshimu usingizi. Jambo jingine ambalo wanasayansi wanafahamisha ni kujizuia kabisa matumizi ya chai, unywaji wa chai, kahawa, pombe, na vile vile wanakuambia kabla ya muda wako wa kulala. Kwa mfano huwa ukilala saa 5, basi hakikisha kwamba masaa mawili kabla ya saa 5 usinywe chochote, usile chochote ili uweze kulala vizuri. Na vile vile wakati huu ambao utakuwa hautumii chochote, mara nyingi huwa tuko kwenye simu, tunatumia simu, tunatumia laptop, labda tunaangalia TV. Basi unaweza kufanya hivyo, lakini kuwa na limit fulani, vijizuie ili usiweze kupoteza, kwa sababu tayari mwelekeo wako wa akili utakuwa umeshaweka kwenye usingizi. Lakini kutokana labda na simu au TV, utajikuta akili imefocus sana kwenye vitu vile ambavyo unatumia. Kwa hiyo jitahidi kabisa upunguze uwezo wako mkubwa ili usiweze kuvutiwa kwa kiasi kikubwa na vifaa hivyo ambavyo vimekuzunguka. Na pindi ambapo utakapokuwa umelala, hakikisha umezima vifaa hivyo, na utakapoamka wakati wowote, labda usiku unaweza kushtuka hivi utaka labda kujisaidia au kuna kitu fulani kimetokea, basi usikimbilie kuangalia simu, kwa sababu mwangaza ule utakuwa kama vile unaendelea kuaffect mfumo wako wa usingizi. Kwa hiyo jiepushe kabisa kuangalia vifaa hivyo. Amka kwenye hali yako ya kawaida, jiweke kwenye hali yako ya kawaida, fanya kile ambacho kimepelekea wewe kuamka, kiweke sawa, labda ndio unaweza ukatazama simu kidogo, kuna nini, kitu gani kimetokea hivyo, na ukaendelea kulala na usingizi wako kuendelea kuwa bora kabisa, wenye quality nzuri. Na jambo jingine tunaweza kuzungumzia ni mfumo wa maisha. Maisha ambayo tunaishi ni harakati kwenda huku na kule. Hiyo haijatosha kuwa mazoezi. Mtu unaweza kujiwekea mfumo wako wa mazoezi. Mazoezi ni muhimu kabisa kwenye mwili wa binadamu, ili maunganishio, misuli, mzunguko wa damu viwe katika hali ambayo ni ya kawaida na kukufanya kuwa na afya nzuri. Vile vile chakula, unatakiwa kujiepusha kula sukari kwa wingi, chumvi kwa wingi, mafuta kwa wingi, unywaji pombe, uvutaji sigara kwa wingi, ni vitu hatari sana kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo jiepushe na vitu kama hivyo ili uwe na afya nzuri kwa ujumla, sio tu kwa ajili ya kuwa na nguvu za kiume, ila kwa ujumla afya ya binadamu unatakiwa kuwa na afya nzuri pindi ambapo utafikisha miaka labda 60, 65. Na mara nyingi ukiwaangalia wazee ambao wameweza kufikisha umri zaidi ya miaka 75, kama itakuwa hawakukumbwa na maradhi, basi wazee hawa watakwambia kwamba walijiepusha na hiki na kile, na mojawapo huwa ni sukari na mafuta. Wanakuwa ni wakali sana jikoni pindi ambapo itakuja swala hili la mafuta na sukari na chumvi, huwa wakipunguza kabisa kwa kiasi kikubwa. Mazoezi, unakuta mzee yuko fiti kabisa, miaka 60 bado anazunguka vizuri, ikibidi hata kushindana naye labda mbio hivi kwenye uwanja labda wa mazoezi, unamwona mzee yupo fiti kabisa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaheshimu vitu hivyo.
Na utafanya mazoezi ni kwa sababu ya kuzuia kitambi, usiwe na tumbo kubwa, kwa sababu pindi unapokuwa na tumbo kubwa basi moja kwa moja utakuwa na mafuta mengi tumboni, na pindi unapokuwa na mafuta hayo ndio ambayo yanafanya homoni ya testosterone ambayo ni ya kiume kugeuka kuwa homoni ya kike, na pindi ambapo inapogeuka kuwa homoni ya kike inakufanya nguvu zako za kiume kupotea, kupungua, kwa sababu tayari kabisa inakuwa ni kiumbe ambaye ana homoni za kike na ni kiumbe ambaye anahitaji kuwa mwanaume. Inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo unatakiwa kabisa kufanya mazoezi kama inavyohitajika ili kuendelea kuwa na mwili wako kawaida na usiweze kuwa na kitambi. Na mfumo wa maisha kwa sasa unabadilika kwa kasi kubwa, na hususan kwa watu ambao wanapatikana mijini, magharibi. Katika maeneo hayo watu wamekumbwa na changamoto nyingi. Kwa mfano chakula, mtu anajikuta anakula kwa wingi vyakula vya kwenye makopo. Vyakula hivi jiepushe kabisa kutumia vyakula vya kwenye makopo, vyakula ambavyo utapasha kwa kutumia microwave, sio vizuri kwa afya yako. Na vile vile pindi ambapo utakuwa labda imelazimika yani kupasha chakula chako, hakikisha umekipasha kwenye chombo ambacho ni maalum kwa ajili ya kupasha chakula kwenye microwave. Usijaribu hata siku moja kupasha kwenye chombo cha plastiki. Ni sumu kali ambayo utakuwa unatumia na unajidhuru mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi kabisa kuepuka vyakula kama hivyo, na vyakula ambavyo huwa vimetumia mbolea za kisasa. Kuna vyakula ambavyo huwa vikidungwa madawa ili viweze kustawi kama inavyostahili. Kwa hiyo vyakula kama hivi jiepushe kabisa. Jitahidi kabisa kula chakula ambacho hakijatumia mbolea, ni chakula ambacho ni cha asili kabisa, na mara nyingi kwa ulimwengu wetu wa sasa ni vyakula ambavyo utavipata kwa bei ghali kidogo. Na inaweza kuwa ya kushangaza kwa sababu pindi ambapo unatumia vyakula hivyo, basi usishangae kuona kwamba una miaka 30 na watu kudhania kwamba labda una miaka 45 aidha miaka 50, kama tunavyoona watu wengi ambao wako magharibi. Utamwona mtu mwenye umri wa miaka 45 na akikuuliza ana umri gani, unaweza kumwambia kama ana miaka 60 aidha miaka 55, na pindi atakapokuambia kama ana miaka 40 ndipo ambapo utakaposhangaa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ndio vinapelekea watu kuonekana wazee na kuzeeka kabla ya umri. Vile vile jambo ambalo linahitajika ni kuhakikisha kwamba unaishi katika mjengo ambao unaheshimu mazingira, hali ya hewa inaingia na kutoka vizuri ndani. Na utasema kivipi iwe hivyo? Kwa mfano, unaweza kuwa kwa ajili ya usafi unatumia chemical tofauti kwa ajili ya kusafisha nyumba yako, choo, mara nyingi choo, aidha kuosha vyombo, kufua. Kwa hiyo chemicals zile ambazo unazotumia kwa ajili ya kufanya usafi huo, pindi ambapo zinapokuwa ndani ya nyumba, basi hali ya hewa huchafuka na kuathiri mfumo wako wa binadamu kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba nyumba yako hali ya hewa mzunguko wake uko safi kabisa. Jambo jingine ambalo linaweza likakushangaza ni kusafisha viatu. Dawa ile ambayo unayotumia kwa ajili ya kusafisha viatu vyako, harufu yake ile pindi inapokuingia mapuani na haitoki ndani, wakati ambapo madirisha yako yatakuwa si mazuri kwa ajili ya mazingira, basi chemical zile huwa zinaathiri mfumo wako wa afya. Tukirudi nyuma kidogo kuhusu mazoezi, mara nyingi vijana huwa inawachanganya kuhusu mazoezi pindi ambapo wanapokuwa katika vituo hivyo vya kufanyia mazoezi, aidha katika viwanja vya mazoezi, huwa mara nyingi mtu akitaka kufanya mazoezi kama fulani, kujishindanisha na fulani, ile hali ya kwamba sio jambo sahihi, kwa sababu kila mtu ana uwezo wake. Mwili wako ulivyo sio sawasawa na wangu ulivyo, hivyo mapigo yake ya moyo sio sawasawa na yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi tofauti. Kwa hiyo ukitaka kumuigiza mwenzako anavyofanya, uweze kunyanyua labda kwa mfano kilo 10 na wewe uwezo wako ni kilo 5, utakuwa umejiathiri. Kwa hiyo nenda na uwezo wako. Usitaki kabisa kukimbia kama Usain Bolt, kwa sababu yeye tayari ni professional na labda mwenzako hapo anakushinda vitu vingi katika mwili wake, mpo tofauti. Kwa hiyo wewe fanya mazoezi kulingana na uwezo wako. Ukitaka kuzeeka vizuri na nguvu zako za kiume, basi fahamu ya kwamba pia jua lina umuhimu mkubwa kabisa katika mwili wako. Pindi ambapo unapopigwa na jua, basi fahamu ya kwamba jua lile linakusaidia katika kuimarisha mfumo wako mwilini, kuimarisha seli zako mwilini, kuimarisha homoni zako na kadhalika, kwa sababu kuna dawa ambazo magharibi huwa watu wakitumia kwa ajili ya kusisimua homoni ambazo tayari zinakuwa kama vile zimekwisha haribika. Kwa mfano, watu wanafikia kukosa vitamin D ambayo inasababishwa na jua, na jambo hili tayari barani Africa jua tunalo kwa mwaka.
Ni miezi yote 12 jua huwa tunalo, hata ikiwa wakati wa mvua lazima jua liwake. Ndio maana inaweza kuwa utofauti ambao huwa tunasikia huku na kule kwamba Mwafrika na mzungu, aidha mtu ambaye ameishi magharibi kwa muda mrefu na mtu ambaye yupo Africa, kuna utofauti mkubwa kabisa katika suala zima hili la tendo la ndoa. Kwa hiyo jua lina umuhimu mkubwa, na lisiwi jua kali, ni jua lile ambalo kuanzia wakati limechomoza hadi mida ya saa 5 ambapo jua linakuwa lipo kwenye hali ya kawaida ambalo mtu unaweza kuhimili namna linavyo kuchoma. Na mfumo wa maisha vile vile kuna utofauti, kwa sababu mtu ambaye amelelewa katika mazingira ya Africa na yule ambaye amekulia katika mazingira ya Ulaya aidha ya magharibi, kuna utofauti mkubwa. Kwa sababu msongo wa mawazo unakufanya uweze kupoteza uwezo wako fulani katika ubongo wako, katika tabia zako, mpaka kuathiri tabia zako. Kwa hiyo na uwezo wako ule wa kiume katika mwili wako huo ukiathirika, kwa sababu umeshazoea kuwa kwenye genge la kahawa. Ndio maana wazee wetu ambao utaona walikulia katika mazingira hayo inakuwa ni wazee wenye furaha, ni wazee ambao huwa wakiongea, kwenye kucheka. Lakini katika mazingira ya magharibi ni vigumu kabisa kuona watu ambao wamekaa sehemu moja wakifurahi, wakicheka kwenye genge la kahawa. Inakuwa ni vigumu sana mpaka uwe na siku maalum. Lakini kwenye mazingira yetu ya Africa ni muda wote ambapo utakapokuwa huna kazi, basi utakuta watu wapo kwenye genge na unaweza kujiunga na watu wale kwenye genge hilo na kuanza zogo, kuanza kuzungumza vitu tofauti na kupelekea kuondoa msongo ule wa mawazo. Aidha msongo wa mawazo kutokuwepo kabisa ni jambo ambalo barani Africa ukimwelezea mtu kuhusu msongo wa mawazo wanakuona kama vile labda una tatizo fulani, ni maradhi ya wazungu hayo. Ni kutokana na sababu hizo. Kwa hiyo kuwa na mazingira ambayo yanakufanya kuwa na furaha, kutokuwa na stress, kutokuwa na msongo wa mawazo inazidi kuimarisha mfumo wako wa mwili kwa ujumla na kukufanya kuendelea kuwa na nguvu zako zile ambazo ulizokuwa nazo, iza uwezo wako ule ambao ulikuwa nao. Lakini papo hapo kwa kumalizia ningefahamisha kwamba pindi umri unavyosonga basi ndivyo binadamu unavyoenda unakutana na changamoto za maisha. Kwa hiyo changamoto za maisha, una majukumu, unatakiwa labda kulipa bills, unatakiwa kulipa rent, unatakiwa kuhudumia familia yako, unatakiwa vitu vingi kwenye maisha yako, umri tayari umekwenda, unatakiwa kuacha kizazi bora. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya katika mwili wako vitu fulani kupungua. Kwa hiyo vitu hivyo wakati vinapopungua, usishangae wala usione kama ni jambo la ajabu. Unaweza tu kwenda kwa daktari wako kumwelezea hali ambayo imejitokeza na atakuelekeza tu kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu ya kwamba ulivyokuwa na umri wa miaka 25, 35, huwezi kuendelea hivyo hadi utakapofikisha miaka 50, 60, 70. Haiwezekani kabisa, hata utumie dawa kiasi gani haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo jaribu kuzingatia yale ambayo tumeyazungumzia ambayo yatakufanya kuzeeka ukiwa na afya nzuri na kuzeeka ukiwa na nguvu zako za kiume. Jaribu kuyafuata hayo. Ni Kyata Online, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea. Ila tu kabla ya kumalizia, ningependa kukumbusha kwamba unaweza kusubscribe, kujiunga na channel yetu hii na kuweza kushare video yetu hii ambayo tumepeperusha siku ya leo, ili na wengine waweze kuipata, ili na sisi pia tuweze kuendelea kukutafutia mada nyingine ambazo zitakuwa na umuhimu katika jamii yetu. Asanteni sana.